Pekee kabisa kwa heshima hii ambayo mkoa wa Dodoma tumeipata ya kupokea tuzo ya Rais ya uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji ya mwaka 2024, ambapo kama ambavyo tumetoka kusikia mkoa wa Dodoma ulishika nafasi ya kwanza kwa ajili ya kazi hiyo muhimu ya kuboresha mazingira ya wafanyabiashara pamoja na uwekezaji. Tuzo hii kwetu ni heshima kubwa sana. Hii tuzo inatolewa na kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais mwenyewe kama mwenyekiti wa Baraza la Biashara. Lakini kuwepo sisi Dodoma kwa kupata tuzo hii inatupa ari kubwa ya kuendelea kuona namna ya kuboresha mazingira ya biashara kila siku, na tuhakikishie kuwa kwa tuzo hii manake inatuongezea kutolala na kutaka wafanyabiashara wapate mazingira mazuri ya biashara pamoja na uwekezaji. Sisi kwa mkoa wa Dodoma tunajua tunazo fursa nyingi za biashara, lakini pia tunao wafanyabiashara wengi wa kategori mbalimbali, na tunashukuru kuwa tuzo hizi tunazipata si kwa sisi serikali ya mkoa kujisemea kuwa sisi tunafanya vizuri. Tuzo hizi zinatolewa baada ya wafanyabiashara wenyewe kusema kuwa tunaonaje huduma tunazozipata kutoka serikalini. Kwa hiyo niwashukuru sana pia wafanyabiashara na wawekezaji wa mkoa wa Dodoma, kwa maana kuwa wao ndio walioona kazi nzuri tunaoifanya mkoa wa Dodoma na kupelekea sisi kushika nafasi ya kwanza. Na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wote wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wasaidizi wao walio katika ngazi zote za wilaya, manake si kazi ya mtu mmoja, kila mtu amefanya wajibu wake. Ndio maana hata wenzetu wameona kuwa wanaona mazingira ya biashara ni mazuri. Najua kuwa viko vigezo ambavyo vinatumika kupima, na tafsiri rahisi ni kwamba vigezo vile tumeweza kufanya vizuri katika vigezo vingi, ndio kilichopelekea mkoa wa Dodoma kuonekana kinara katika tuzo hii. Na niendelee kutoa shime kuwa sasa kupata kwa tuzo hii tusije tukajisahau. Lazima sasa tuendelee kufanya kwa bidii zaidi, kukaa vikao na wafanyabiashara, kuchukua kero zao, kuzitatua ili tuweze kuboresha vizuri zaidi, kwa sababu sisi moja ya malengo ya mkoa wa Dodoma ni kuhakikisha kuwa tunapokea wawekezaji wengi, wafanyabiashara wengi, kwa sababu tuna dhamira ya kuchangia pato la taifa letu kama mchango mkubwa wa mkoa. Kwa hiyo ili tufike huko ni lazima tuwe na wafanyabiashara ambao wanatija, wanalipa kodi na vitu vingine. Kwa hiyo sasa tusilale ili yote hayo yaweze kutokea. Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini hatuwezi kuwa na shughuli za serikali peke yake, lazima pia wafanyabiashara watoe huduma nzuri kwa wananchi na Watanzania. Ndugu zangu, niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na niwashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki kupelekea mkoa wa Dodoma kupata tuzo hii ya heshima kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, na tumwahidi Mheshimiwa Rais, Dodoma tumejipanga kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wanafurahia kufanya biashara katika mkoa wetu wa Dodoma pamoja na wawekezaji wote wanaokuja. Kwa kweli tumejipanga, na hata hii yaliyotokea ni kwa sababu kazi nzuri wanaoifanya. Endelee kutoa shime kuwa wilaya zote, watumishi wote walio katika mkoa wa Dodoma, wajibu wa kuwahudumia wafanyabiashara na wawekezaji ni wa kwetu. Mheshimiwa Rais ameweka jambo hili kwa uzito mkubwa kama kipaumbele cha kuhakikisha analeta wawekezaji tosha wa ndani na nje ya nchi. Ameweka miundombinu mingi ya kufanya waweze kufanya biashara. Wajibu wetu sasa ni kutoa huduma nzuri zitakazowashawishi wawekezaji na wafanyabiashara kuendelea kuvutiwa kufanya biashara katika mkoa wetu wa Dodoma.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningeomba kutoa taarifa rasmi kwako kuwa mkutano wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC uliofanyika Ikulu Dar es Salaam tarehe 29 Julai, tulipata mafanikio makubwa kimkoa, kwa maana kwamba mkoa wetu wa Dodoma ulikuwa ni mkoa wa kwanza katika kupokea tuzo katika kuendesha mabaraza ya biashara ya taifa. Na hii ilitokana na usimamizi wako mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Mkoa, kwa kusimamia majukumu ya wafanyabiashara, kutatua changamoto zao na kero, na kuwa mstari wa mbele katika kuimplementi zoezi zima la mabaraza ya biashara. Ndio maana tumeweza kupata nafasi hiyo ya kuwa mshindi wa kwanza kitaifa. Hivyo naomba nikabidhi tuzo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo ilitolewa na nilipokea kwa niaba yako kama mwenyekiti mwenza wako wa Baraza la Biashara Mkoa wa Dodoma, ukiwa kama mwenyekiti wetu wa Baraza la TNBC la Biashara Mkoa wa Dodoma. Naomba nikabidhi zawadi hii kwako rasmi.
Mimi naitwa Ringo Iringo, ni mtendaji wa Chamber of Commerce TCCIA mkoa wa Dodoma. Kwanza sisi tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa tuzo aliyopewa na Mheshimiwa Rais, Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara. Kwetu sisi mkoa wa Dodoma, wafanyabiashara na wadau wa sekta binafsi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru mkuu wa Mheshimiwa Rais kutupatia mkuu wa mkoa wa aina hii. Tunafarijika sana kwa sababu mkoa wa Dodoma ulikuwa na changamoto nyingi sana. Wote tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana ya maeneo ya uwekezaji, upatikanaji wa viwanja kwa ajili ya uwekezaji, lakini taarifa mbalimbali za maendeleo ya sekta binafsi katika mkoa wetu. Mkuu wa mkoa amekuwa ni wa haraka sana kufikika, lakini vile vile amekuwa akichagisha kufanyika kwa baraza la biashara, lakini vile kuhamasisha kufanyika kwa mabaraza ya biashara katika wilaya zetu imekuwa ni jambo la msingi sana. Lakini mawasiliano ya karibu kati yake na watu wa sekta binafsi, na mimi nasema tu kwamba ni tunashukuru kumpata mkuu wa mkoa ambaye ni mwenzetu, ni mfanyabiashara mwenzetu, kwa sababu anajua matatizo na changamoto za wafanyabiashara. Kwa hiyo anazifanyia kazi kiundani zaidi kama sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo vitu kama vile na mtu ambaye ni mpiga kazi kama yeye ni rahisi kuonekana. Kwa muda mchache tu mnaweza kuona mjisi mji wetu ulivyokuwa kwa haraka. Zamani ilikuwa kuwekeza, kufungua sehemu za biashara ilikuwa kuna shughuli nyingi kama some procedures kuweza kufikia uweze kufungua biashara zako, lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi. Utaona sasa hivi maeneo ya kufungua biashara zimekuwa nyingi. Maeneo, barabara nyingi sasa hivi za Dodoma zina lami, barabara nyingi sasa hivi zimefunguka, kuna taa ambazo zinafanya sasa tuweze kufanya biashara kwa muda mrefu zaidi. Lakini vile vile matukio mengi ya kuhamasishaji ya kuhamasisha jamii, watu wa biashara na serikali ya kuwa pamoja ni mengi sana. Tunaona kuna jogging zinafanyika hapa Dodoma, kuna matamasha yanafanyika hapa Dodoma, na mkoa wetu wa mkoa amekuwa yuko pale na sisi kila wakati. Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi vinatufariji sana kama sekta binafsi kwa mkoa wa Dodoma. Tuna mlezi ambaye tunaenda naye hatua kwa hatua, ambaye tunapata taarifa mbalimbali ya vinavyoendelea. Lakini na sisi tunavyoviona tukivileta kwa mkoani, tukipeleka kwenye wilaya zetu, halmashauri zinafanyia kazi. Kila wakati tutasikia yuko kwenye halmashauri fulani, yuko kwenye ziara ya halmashauri fulani, pamoja na kufanyia kazi matatizo ya kijamii. Lakini vile vile lazima ashughulikie matatizo ya wafanyabiashara. Kwa sababu unajua wafanyabiashara tunapenda tufanye biashara kwenye eneo ambayo jamii iliyojengeka, jamii ambayo imestawi, ndio tunapopata faida, tunapofanya biashara na kupata faida. Huwezi kufanya biashara kwenye jamii ambayo yani haiko vizuri. Kwa hiyo katika hali hiyo anapiga kote, anapiga kwenye upande wa jamii, lakini anapiga kwenye upande wa sekta binafsi vile vile. Kwa hiyo mimi naamini katika muda mchache ujao mkoa wa Dodoma utakuwa na sekta binafsi ambayo ni yenye nguvu zaidi kama jinsi ambavyo makao makuu yanavyoendelea kuwa na nguvu zaidi. Kwa mfano ukiangalia uwekezaji, kuna uwekezaji, kuna viwanda vikubwa vimefanyika hapa Dodoma. Kwa mfano tuna kiwanda cha mbolea. Ukifika kwenye ile eneo sasa hivi ni eneo moja zuri sana biashara, inafikika. Maeneo mengi ya viwanda Dodoma zamani mvua zilikuwa ikinyesha, barabara zilikuwa zipitiki. Lakini sasa hivi mkoa unaona kwamba kwenda kwenye kiwanda kile cha mbolea ambako kuna uwekezaji mkubwa sana, kuna barabara ya lami. Lakini vile vile eneo la Western Industrial Area hapa Kizota, tayari barabara ya kwenda Zuzu ambako kuna viwanda vingi napo kuna jengo barabara. Lakini vile vile angalia uwepo wa soko la machinga ambapo walikuwa zamani wanatapakaa sana hapa katikati mpaka barabara zipitiki. Lakini sasa hivi unaona pale ukifika pale Machinga Complex wafanyabiashara wengi wadogo wako mule ndani. Kwa hiyo hizo ni ishara tu kwamba kuna vitu vizuri vinaendelea. Lakini pamoja na uwekezaji mkubwa ambao unafanyika kitaifa, kwa mfano uwepo wa SGR na ujenzi wa airport kule Msalato, tunaona kuna baadhi ya taasisi ambazo za usafirishaji, travel agents, wameanza kufungua ofisi zao hapa Dodoma. Hizo ni dalili za kuonyesha kwamba kuna mazingira wezeshi, biashara inafunguka. Sio tu kwa ajili ya zile biashara ndogo ndogo, lakini unapofika mpaka stage ambayo biashara kubwa kama travel agencies wanaanza kufungua ofisi zao hapa Dodoma, tayari kuna viashiria vya kuonyesha kwamba kuna ujio wa wafanyabiashara wakubwa ambao wanakuja Dodoma hapa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo sisi kwetu kwa upande sisi tunaona havikuwepo mwanzoni, lakini sasa hivi vinawezekanika kwa urahisi zaidi.